Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatuhu wa salamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tunaendelea kueleza kabla ya kuingia katika Suratul Kahfi kuitafsiri, tunaendelea kueleza utukufu wake na sifa zake ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha na masahaba ametufahamisha kuhusu Suratul Kahf, kama tulioeleza jana, na saa hii tunaendelea kueleza baadhi ya utukufu wa Suratul Kahf. Ibn Mas'ud ala nafasati hadhihi sura, juu la uthamani na uzuri wa sura kama hii Suratul Kahf. Ibn Mas'ud sahaba mtukufu asema, Bani Israil wal Kahf wa Maryam wa Taha wal anbiya hunna min al-itaqi al-awwal wa hunna min taladi. Banu Israil, maana suratu Bani Israil, suratul Isra, wal Kahf, na suratul Kahf hii ni ambayo kwamba sisi tuko ndani yake tunataka kuieleza, wa Maryam, na suratu Maryam, wal Anbiya, na suratul Anbiya, hunna, hizo, min al-itaqi, kutokamana na sura zilokuwa mzuri zaidi, wahunna, na hizo, min taladi, kutokamana na asili zakae. Maana yake hadithi kama maneno kama haya Ibn Mas'ud, athari kama hii, Al-Imam Al-Baihaqi asema wal-itaqu ni jamu atiq. Hii ni itaqi, kilma al-itaq ni jamu ya atiq, kwa sababu katika mazungumzo tuliozungumza ya Ibn Mas'ud kuifahamisha utukufu wa Suratul Kahf na fadla za Suratul Kahf, asema hunna min al-itaq. Sasa al-Imam al-Baihaqi asema al-itaqu jamu atiq. Hi kilmata al-itaq ni jamu ya atiq. Wa idha fa'il Katika sifa ukija basi jamaa yake huwa ni fi'al. Karimun, kiramun, adhimun, idhamun, atiqun, itaqun. Hasa al-itaqu ni jamu ya atiq. Al-Imam al-Baihaqi asema wal arabu, na waarabu yaj'alu kulla shay'in balagha al-ghayata, wanajalia kila kitu ambacho kimefikia alghayata, mwisho, upeo, fil jaudati, katika uzuri, atiqa, wanakiita atiq, maana kitu kilofikia upeo kabisa katika uzuri. Apendelea yuridu tafdhila hadhihi suwar, Ibn Mas'ud apendelea kuzifadhilisha, kuzifanya bora hizi sura ambazo kwamba tulizitaja. Kwa sababu gani? Lima tadhammana, kwa mambo ambayo kwamba zimekusanya hizo sura, min dhikri alqisas, qasas, au min dhikri alqisas, kutokamana na kutaja visa, wa akhbari alanbiyai, na habari za mitumi, alayhimu salatu wassalam, amani ziwafikie juu yao. Al-Imam Baihaqi akaendelea akasema wattaladu, na hii attalad au attilad, ma kana qadiman min almal, ni ale mali yakae, mali ya asili. Apendelea kwamba yuridu annaha, apendelea kwamba hizi sura tulizozitaja min awaili suwari almunazzala, ni kutokamana na sura za mwanzo mwanzo ziloteremshwa fil islami, katika Uislamu. Wa annaha, na kuwa hizi sura ambazo tueleza min awali ma qara'ahu wa hafidhahu, ni kutokamana na mwanzo ambazo kwamba mtume amezisoma na amezihifadhi min alquran, kutokamana na Qurani. Wallahu a'lam. Hiyo ndiyo utukufu wa Suratul Kahf. Na sisi tuko mbele ya sura ambayo kwamba ni tukufu, na Qurani yote ni tukufu. Kwa utataraji kwa kuisoma kwetu hii ni Suratul Kahf na kuitaamali viliomo ndani yake, tuwe ni miongoni ambayo kwamba Qur'ani iliyowakaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuwe ni miongoni walosababishwa kupendwa na Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani. Na huku kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu na Qur'ani na kupekee Qur'ani kupelekea Mwenyezi Mungu akupende zaidi ni miongoni mwa utukufu ambao soka na mfano. Ni miongoni mwa utukufu ambao kama hauna mfano, na ni miongoni mwa riziki tukufu kuweza kuruzukiwa kuisoma Qur'ani. Mambo mawili yatakana tuwe.